Ufugaji wa ng'ombe ni moja ya sekta muhimu katika ufugaji, hasa maeneo ya vijijini, ambapo inatoa chanzo cha kipato, chakula, malighafi kwa sekta mbalimbali kama vile viwanda vya maziwa na ngozi. Ila cha kushangaza, bwana mmoja ambaye anafahamika kwa jina Emmanuel Mgonja ni mfugaji wa ng'ombe wa kisasa aina ya Friesian jijini Dar es Salaam, manispaa ya Temeke, na sio vijijini kama tulivyoweza kuzoea. Moja ya sifa ng'ombe hawa aina ya Friesian ni kwamba wana nyama nyingi na kutoa lita nyingi za maziwa.
Kwa majina anaitwa Dr. Emmanuel Yohana Mgonja. Mimi ni mmoja wa wafugaji katika mtaa huu wa Jeshi la Wokovu. Ni mfugaji wa muda mrefu kidogo, nimeanza kufuga tangu mwaka 2000. Ninapenda zaidi kufunga ng'ombe aina hii ya Friesian sababu Friesian ni ng'ombe rafiki, hawawi wakali, wanakuwa wakubwa. Akiwa mkubwa sana anaweza kufikia kilo 400 mpaka 500, lakini pia wana faida ya maziwa na wanatoa maziwa kwa muda mrefu. Faida nyingine ambayo ninaipata ni kwamba ng'ombe hawa aina ya Friesian huwa wanakuwa na mwili mikubwa. Kwa hiyo hata akikuwa wakubwa wakati wa kuuza, kama umechoka kumfuga, anakuwa na faida kubwa, kwa sababu wale walaji wa nyama wanapenda ng'ombe mkubwa ambaye ana nyama nyingi. Napenda kuwalisha majani, pumba na mashudu, lakini pia wanatumia maganda ya viazi mbatata. Hivyo wanatumia baada ya kula majani au asubuhi kabla hawajala majani, wanakula maganda ya viazi. Ni ng'ombe wazuri, wanakamuliwa bila kufungwa miguu, kwa sababu ni ng'ombe rafiki wanaoishi na binadamu wakati wote. Kama unavyoona, ninaishi na vijana wangu wa kazi ambao wanawahudumia muda wote kuhakikisha kwamba banda linakuwa safi, ng'ombe wanakuwa wasafi ili wasipate magonjwa yasiyokuwa na sababu.
Je, ng'ombe hawa aina ya Friesian kwa siku hutoa lita ngapi ya maziwa na inachukua muda gani kubeba ujauzito na kuzaa ndama, yaani kitoto cha ng'ombe?
Wanatofautiana. Huyu piwa akiwa amezaa anaweza kutoa 15 asubuhi, jioni 10, nategemea na ulishaji. Huyu pia anatoa 12 kwa 10, huyu pia 12 kwa 10, isipokuwa yule mweusi wa mwisho kule, yule anatoa 7 asubuhi, 5 jioni. Kikawaida ndama anapozaliwa unampandisha akiwa na mwaka na miezi 5. Kwa hivyo anabeba mimba kwa muda wa miezi 9. Baada ya hapo unaanza kupata mazao. Hii inatokana na ulishaji mzuri. Ukimlisha vizuri mwaka na miezi 5 inatosha, anabeba mimba, na baada ya miezi 9 anakuwa amezaa. Hapo ndio anaanza kuanza kukulipa.
Mpaka hapa sina la ziada, naweka kalamu yangu chini. Nane Nane, chagua viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025.